Serikali ya kaunti ya Mombasa imepokea maabara ya kuhamishika ambayo itasaidia katika kukabiliana na mkurupuko wa magonjwa tofauti mitaani. Ufadhili huo umetoka kwa serikali ya Ubelgiji kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta. JKUAT hata hivyo inasema imejiandaa kushirikiana na serikali ya Mombasa ili kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya hasa wale wa kijamii ili kuhamasisha vilivyo kuhusu jinsi ya kutumia vifaa hivyo. Vifaa hivi vitapelekwa mashinani ili kuwasaidia wasiojiweza kupata huduma za maabara na matibabu. Serikali ya Mombasa aidha inanuia kushiriki kwenye mikataba zaidi ili kuboresha sekta ya afya katika kaunti.
Who come from rural setups have a problem in accessing diagnostics and therefore quality of care. If we are able to bridge the service distances and also reduce the turnaround time with which people get tested and they receive their results, then clinical decisions will be made timely.
This mobile laboratory is going to help us strengthen the preventive aspect of primary health care, because we'll be going around the community, we'll be doing the real testing and giving results on time. So based on that, we'll be able to identify problems before they erupt.
If there's any charge that is going to be charged by the health department, then that money should be ring-fenced so that that money can be able to be used for purposes of nothing else except running such a facility. That money can be used for purposes of nothing else except pay stipends for our community health workers. That money can be used for nothing else except ensure that we have and roll out a comprehensive health insurance package for the citizens of Mombasa so that we can be able to have a healthy society.